Yes, hello, what's up? Hope uko good sana. Leo nataka nikujuze habari ya mwaka jana, yaani picha picha fulani hivi, movie sio movie, lakini ni nyimbo ya hapa hapa Bongo na wasanii mashuhuri sana, malegend sana. Heath Ledger ameonekana katika wimbo, amefufuliwa kwa sababu jamaa alifariki siku nyingi sana. Tunayemfahamu kama anajiita Joker Why So Serious. Hapa sio nyingine bwana, na kueleza ni ngoma fulani hivi ambayo ya Fid Q featuring Mavoko. Ngoma inaitwa Tawile. Kama umeicheki hii ngoma, basi kuna zombi zombi fulani hivi zinatembea, sijui ndo misukule, lakini kuna makeup imetumika ya Joker. Joker mmoja anaitwa Heath Ledger, Heath Andrew Ledger ni Australia ujamaa, ni actor amecheza ile Why So Serious. Basi humu kulitendeka unyama sana kwenye Tawile, si wenyewe watoto wa paka, ukipinga utadata. Kama Mungu ametaka, ukipinga utadata. Yani sisi wenyewe watoto wa mapaka hatuwekewe mipaka. Kama Mungu akitaka, ukipinga utadata. Haya we Tawile. Hiyo ni baadhi ya mistari ambayo mi mwenyewe kama imeanza kunitoka kwa sababu ni tangu mwaka jana, ila kumbukumbu ipo kwa sababu hii movie nilikuwa naikubali sana Why So Serious, alafu nakubali Fid Q mjomba alivyofanyiwa makeup. Big up sana kwa makeup wako, big up sana kwa makeup aliyehusika humu ndani. Mimi hapa sio mwingine ni Climax Karim, Climax Karem, mnyama mwana sifi roho upande, mwana wa mbuzi, alafu Mufaza ambaye anaitwa Mbuzi. Sasa hii ngoma kama utaicheki ikianza, basi inaanza kama watu wanakimbia kimbia hivi, alafu kwenye magodown fulani hivi, alafu ndo hata Mavoko mwenyewe humu amecheza na makeup, yani ni makeup, ni ubunifu wa hali ya juu. Mimi mwenyewe nilijua movie he. Twende mbele zaidi katika kukufafanulia kitu gani kiliendelea humu ndani, kwa sababu mpaka designer ambaye amehusika humu ndani nafikiri ni Max Special, kwa sababu mimi ni mtu wangu wa karibu sana, nilikuwa naona status ambazo anaposti WhatsApp. Max Special ambaye anatoka Bad Nation, oya ubadi sana. Okay, kabla hatujazidi huko mbele, chaneli yako pendwa hii ni Kuchie Burudani, kipindi ni Infotainment Show. Kipindi ni Infotainment Show, burudani imerejea. Hiyo ndo hashtag yetu, sio hashtag, ni hashtag yetu. Tawile, Tawile, Fid Q anaingia katika verse ya pili, yani katika sijui ni verse ya kwanza. Okay, Fid Q ni verse ya kwanza ambayo ikimaliza chorus anakuja mwenyewe anakwambia ulipo sipo unapotaka bakia, nipo sipo kama triple OG, na kama ipo ipo tu, hawezi zuia, huna wakati wa mapito, fuati maandiko uoni, mi mtu mzito shaskia, kila pati nilipo pato majiko komi, usije jiroga vaa mie, unapokuwa unaroga unazo tamkunoga homi homi, homi hiyo kwio. Oya Ngosha, Ngosha the Don, Landlord, Mwana Malundi, Fid Q, Mbuzi. Oya Mbuzi manake huyu anajiita GOAT kwa maana great of the all time, greatest of the all time, yani mbora wa muda wote. Yani mbuzi kila akizeeka ndo anakuwa mbishi, mbuzi kila akizeeka ndo anakuwa noma sana. Alafu historia ya mbuzi, mbuzi kama mbuzi, kwa sababu ameitwa mbora wa muda wote, kwa maana kila akiwa anakuwa mgumu sana, alafu ni noma. Alafu mbuzi hafi. Kama mlikuwa mjui, mbuzi hafi au muumwi, mbuzi mpaka achinjwe. Oya we, sio poa. Kwa hiyo nimekubali unyama wa mbuzi alivyochana. Isitoshe pia nimekubali ile makeup, alafu kama anacheka hivi, mimi ndo amenimalizaga. Nili screenshot alafu nikaweka DP kule Instagram, alafu watoto wazuri wakawa wanasema ah, unatutisha. Kaambia oh my god, hamjui kama oh my dad. Sio mbaya. Ngoma hii mwaka jana nilisahau tarehe, lakini mwaka jana mimi nilifurahishwa sana na ujio wa hii ngoma, na vile vile Fid Q akatoa Mavoko naye akatoa ambayo ndio ile Champion kitu kama hichi, aliachia madude, na mwaka huu vile vile akaja akaachia tena hiyo Champion, kwa sababu Fid Q ni msanii ambaye kila mwezi wa 8, yani Agosti 13 anaachia madude, na ile mwaka juzi tena akaachia album ambayo ni Kitaolojia, ambayo mule kahusika dadi wangu ndo kafanya intro. Intro ziko intro mbili, kuna interlude, kuna intro ambayo ile ambayo yuko na AY inaitwa Master. Usinite mtata kana njia ya pesa, story na mkora, kama sitokata tamaa forever, I need so all out hustler to the corner, saka ball footballer, so kinyonge homie, rasta kama Johnny Dandora. Unamjua Johnny Dandora wewe?
Oya Ngosha, we mbadi sana Ben Faidha, mi nataka ingoma yani huu uchambuzi uje kisasa, uje kisasa yenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe ujamaa binafsi Ngosha the Don, Ngosha the Don, si unamjua Ngosha the Don? Huyu jamaa bwana, status yake ngumu sana, alafu huyu jamaa mbadi, alafu ni comedian mmoja hivi. Kama watu hamjui, basi Fid Q ni comedian mmoja mzuri sana, alafu pia ana huruma, anajali, alafu ni msanii ambaye ukikutana naye anaweza akakupa gwara muda wote, oya matano nini, mnajuana yani, si unajua ile yani, mtu pisi sana. Sijai kuona msanii kama huyu Tanzania nzima, msanii ambaye uko pisi sana, hataki hata bodyguard. Oya, endeleeni kukaa na bodyguard, lakini kwa sababu nyinyi wengine mnakuwa kidogo brand zinatakiwa ziwe juu kutokana na mziki unaofanya, ila hip hop is real every day. Mimi nakubali every day the god hip hop. Okay, lakini Tanzania tunajitahidi sana kwenye mziki wetu, ila ubunifu unazidi kila siku baada ya siku. Alafu kuna msanii anaitwa Mavokali, naye ni mtu mmoja na idea sana. Wasanii sasa hivi wanapiga ile mbaya sana, hususan huko Bongo na Wazanzibari. Sasa hivi tumebadilika, kuna miziki fulani inakuja, kuna Smile the Genius, kuna Zenji Boy, kuna Brain Boy. Oya oya, wanyama wanakazia ile mbaya. Game sio ngumu ukikaza, ila huku tukirudi hapa Bongo, Fid Q ni mtu fulani hivi idea zake sijui anatoa sayari gani, au ndo Cheusi Dawa watu wa Misri au Sudani, ile mbaya mwanangu anakazia huyu sayari nyingine kabisa. Nikizungumzia Fid Q namzungumzia Mwana Malundi. Kama umesoma story ya Mwana Malundi katika novel zako, basi utagundua Mwana Malundi ni nani. Mnyambi alafu mchawi fulani hivi ambaye anajua adondoke vipi. Nilipo sipo napotaka bakia, nipo sipo kama Triple OG. Na kama ipo ipo tu hawezi zuia, huna wakati wa mapito, fuati maandiko uoni. Mi mtu mzito shasikia kila pati nilipopata majiko komi. Ngosha the Don ameua sana katika ngoma ya Tawile. Sio wenyewe watoto wa paka, hatuwekewi mipaka. Yani ukipinga utadata. Aya we Tawile, Tawile, sio poa. Ngoma kali sana, kaicheki hii hapa, iko video iko na audio moja kali sana. Mimi ni wako Karem Climax, mwana wa mbuzi, mwana sifiro wa upande. I see my dad on me, hiyo ndo hashtag yangu. Kijiwe Elimu season 2. Enda kule Instagram kule, ukifika kule alafu fanya kuni follow mnyama. Ukishamaliza kuni follow, like mapicha, njoo kule share kila kitu. Alafu pale kwenye biography yangu nimeandika mimi ni director of Kijiwe Elimu Project. Hiyo Kijiwe Elimu ina mambo mengi sana ambayo unaweza kujifunza, na soon nina director wangu anaitwa Alman, tutakuja nacho. Bila kusahau hapa hapa Kuchie Burudani. Kuchie Burudani kuna kipindi kinaitwa Zingatio. Kuna kila funzo kwenye kila simulizi. Hapa tuna simulizi tu kali kali, alafu mtangazaji wako ni mama fulani hivi, mdada Piskali, anaitwa Zain Ali. Zain Ali, kila jema liwe juu yako. Bin Faidha, wewe ndo director, wewe ndo unapika kule jikoni. Bwana, tutaonana katika ngoma nyingine, uchambuzi mwingine. Pamoja sana. Love you all. Yeah.